Habari wapenzi wasikizaji na watazamaji wa channel yetu, leo tuende kuangalia sifa za mwanamke mchoyo. Mwanamke mchoyo utamtambuaje? Utamtambua kutokana na sifa zifuatazo. Kwanza, hatoi vitu kuwapa wahitaji. Anaweza kuwa na mabegi ya nguo na vyakula vingi vya kutosha na kusaza kabisa. Ana nguo nyingi ambazo anakata mwaka miaka miwili havai, viatu anakaa navyo mwaka miaka miwili kwa sababu anavyo vingi sana. Havivai na ana shida navyo, lakini anataka tu aonekane anavyo vitu vingi wakati havitumii, na anawaona watu ni wahitaji. Wengine wanamfuata wanamwambia tuna uhitaji wa nguo, tuna uhitaji labda wa chakula, ana chakula kingi na cha kusaza, lakini hawasaidii. Huyu ni mhitaji. Sio lazima wakati mwingine wamwambie wamfuate, lakini hata kama akiwaona wana uhitaji na akakaa kimya asirespondi chochote, huyo ni mchoyo. Pia haumzulia mume wake kuwasaidia wengine. Hapendi mume wake awasaidie watu wengine kimawazo, kifedha, hata kwenye kuwafariji. Wakati mwingine mtu anahitaji faraja, mtu anahitaji mawazo, hata mawazo tu, jinsi ya kukuza biashara yake, jinsi afanyeje aweze kufanikiwa na mambo kadhalika. Yani hataki awasaidie watu wengine, iwe kifedha, iwe kimawazo na kadhalika. Na kitu kingine, hapendi kuwakaribisha na kuwakarimu wageni. Yani akiona wageni wamekuja nyumbani, yani roho inamuuma, hapendi kuwakarimu, hapendi kuwakaribisha. Na akija basi hata kama anampa glasi ya kunywa maji, anampa ile glasi ambayo imechoka au kikombe ambacho kimechoka. Na kama kuna vinywaji anachagua kile ambacho hakina hadhi sana, labda kuna juisi ya bei ghali na juisi ya bei ya chini, basi anawapa juisi ya bei ya chini. Unaona? Kwa hivyo ni mtu mwenye tabia za uchoyo. Na vile vile anajaza vitu vingi ambavyo hata havitumii kama nilivyoelezea. Na daima husema yeye ni mhitaji. Yani hata kama akiona mtu mwingine anasaidia wahitaji, na yeye akitokea mahali pale naye anasema, wanadai kwamba yeye ni mhitaji. Unaona, ili kwamba isitokee nafasi ya mtu kumwambia kwamba nisaidie, nisaidie, nahitaji uhitaji. Unaona? Na vile vile kwa sababu ya hiyo anakuwa ni mtu ambaye hatosheki. Anaweza kuwa kuna opportunity ambayo angeweza kumsaidia mtu mwingine ambaye ana uhitaji mkubwa, lakini akiiona anataka aitumie yeye ile opportunity. Unaona, wakati yeye hana uhitaji huo. Unaona, na anapenda kusema mimi, mimi, mimi. Yani ni mtu anayetaka kupokea lakini sio kutoa. Unaona? Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye una mke wako ambaye ana tabia hizo, basi mshauri, mwambie aache, mwambie awe ana, kama ana vitu vingi na ziada, basi awe anawasaidia wale wahitaji. Unaona? Akiwa na vitu awe anawasaidia wahitaji. Akiwa ana wageni wanakuja, basi awahudumie vizuri, wape vitu bora. Mgeni anakuja pale, hata kama ni maskini, una sofa lako la milioni 10, milioni 20, mwambie kaa karibu, ili kuweza kuinua ile roho ya mtu mnyonge, unaona, aweze kujisikia na yeye ni mtu. Unaona. Na ukiona basi akikuona basi wewe mume umewasaidia watu wengine kimawazo kinini, lakini kama mume wake wewe umemtaarifu before, basi ajisikie vizuri. Na kama anahisi wakati mwingine mtu anahitaji ushauri wa mawazo wa kifedha nini, na anaona kwamba wewe ni the best person kufanya hivyo, basi atakushauri kwamba amsaidie fulani. Unaona. Naomba niishie hapo kwa leo, lakini kama umeona kuna mwanamke ambaye ni mchoyo katika sehemu unapoishi na unataka umpe ushauri wake, hebu mshauri hapo kwenye sehemu ya comment below. Usitaje jina lake, lakini unaweza kusema kama ni mwanamke anaishi sehemu fulani, mtaa fulani, au kata fulani, ana tabia hizo za uchoyo, na mshauri afanye hivi na hivi na hivi. Usitaje umbile lake, usitaje rangi lake, jina lake wala kabila lake. Hadi hapo, mimi hapa mwanzishi wako MCFR, pamoja sana.